Tumepata nafasi ya kupiga story na Mr. Mwanya. Wengi sana wanamjua Mr. Mwanya kama mojawapo ya comedian, lakini tuliona ameingia pia kwenye industry ya muziki. Imekaa vipi? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Madako yako.
Madako yako.
We ex we.
Ex wangu bwana, nikaamua nimshurubashue, ujue ukipata nafasi ya kulipiza kisasi chochote kile, wewe lipiza tu kisasi kwa kweli.
Tukajua umeingia rasmi kwenye muziki.
Of course yes, though kwa asilimia 80 nafanya comedy, lakini nimekuwa nina muda pia wa kuangalia mashabiki zangu ambao wanapenda mziki. Kwa hiyo imekuwa sio mbaya sana mimi kuwahudumia pia kwenye hiyo nyanja.
Tutegemee sasa hivi tena ukiachia ngoma nyingine.
Yes, tutegemee kuna kazi ya kufunga mwaka hiyo inakuja, nafikiri pia itafanya vizuri kama hii iliyotangulia. Kwa hiyo tutegemee pia kupata mziki mwingine tena.
Una mpango wote wa kufanya kazi na wasanii wa hapa hapa Bongo?
Yes, ninao huo mpango. Nafikiri ni idea na chemistry na kukubaliana. Lakini tutegemee, ujue collaboration wanasema inakuwa ina nguvu pia. Mimi nina mashabiki zangu, lakini pia huyo msanii ambaye nitafanya naye kwa wakati huo pia yeye pia ana mashabiki zake na ana ladha yake. Kwa hiyo kuhusiana na collaboration pia mashabiki zangu, vyombo vinavyohusu muziki, vyombo vya habari vitegemee pia. Yeah.
Makomediani wengi sasa hivi inasemekana kuwa hawana hela ya kweli hayo.
Hamna, hiyo ilikuwa ni zamani. Kwa sasa hivi tuseme tu iko wazi, macomedian wanapata deals nyingi, endorsement nyingi sana. Macomedian wamekuwa ma-influencer wazuri sana wa biashara za matajiri. Kwa hiyo iko tofauti kulingana na zamani. Sema tu huenda pesa ikatofautiana baina ya comedian na comedian au comedian na msanii au comedian na mwigizaji, vyovyote vile. Lakini swala la pesa imekuwa sio issue tena kwa comedian wa kisasa wa Tanzania.
Ulizani ni kitu gani kina kuimprove wewe kupeleka ujumbe wako kwa mashabiki hususani kwenye kutengeneza idea zako? Macho yako, mwanya wako au kipi ambacho hasa mashabiki wanafurahia kutoka kwako?
Na ukiwa kama msanii, ukiwa kama comedian unatakiwa ujitafute kwamba okay, hawa watu wangu mimi wanapenda hasa nini. Kwa mimi kwa nyakati tofauti nimekuwa nikijijaji, nikijichuja na kuboresha vile vitu ambavyo watu wangu wanapenda. Kwa hiyo nimekuwa pia mwenye bahati kwa sababu watu wangu wamekuwa wakipenda vitu vingi sana kutoka kwangu. Last time nilipata comment nyingi sana zinazohusu tu kutembea. Kwa hiyo nikawa na muda pia wa kukaa pia humo. Kwa hiyo lakini zaidi na zaidi ni content na kile kitu ambacho mimi nakiwasilisha, na ni kupitia lugha, kupitia maneno. Mambo mengine yamekuwa ni mambo mengine madogo madogo ambayo yananifanya niwe completely comedian.
Eti wewe ndo mwanaume mwenye macho mazuri Tanzania nzima.
Hiyo iko wazi, iko wazi, iko real kabisa yani. Labda kama utabisha wewe, ni wewe ndo utakavyokuwa umeamua, lakini mimi ndo mwanaume mwenye macho mazuri. Nadhani ni kwa Afrika nzima kwa sasa. Zamani ilikuwa ni Tanzania, nikaja nika take over Afrika Mashariki kwa sababu yupo mwanaume mwenye macho mazuri alifariki dunia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nikawa nimebakia mimi. Sasa hizi nafikiri ni Afrika nzima. Kwa duniani mimi naweza nikawa ninashika nafasi ya tatu nafikiri kwa viwango ambavyo vilitoka juzi kwenye chombo kimoja ambacho siwezi kukitaja cha habari cha dunia, kwamba wa kwanza ni Shah Rukh Khan, wa pili ni Mesut Ozil, wa tatu ni mimi Mr. Mwanya, wa nne wa tano mtajuaga wenyewe, tuna maisha yenu.
Huo ni mwanya au pengo?
Huu ni mwanya, huu ni mwanya kabisa, asili kabisa. Pengo distance ingekuwa ni kubwa kwa sababu haya ni meno ya mbele, lakini distance ni ndogo ukilinganisha meno mawili haya. Kwa basically ni mwanya. Na hizi ni faida za kwenda shule. Sisi kipindi tunasoma shule, nyewe mlikuwa mmeenda kuangalia madako wa walimu. Kwa hiyo siwezi mimi kukaa nianze kuwatofautishia kati ya pengo na mwanya. Siwezi kutumia nguvu kubwa hapo.
Na hizo ndevu vipi? Kwa nini unapenda muonekano wa hivi?
Hizi ndevu ni natural pia. Hizi ndevu huwezi amini hazijai kutolewa na zipo hivi hivi tu. Lakini pia hizi nini? Tuseme huu ni zimebase kwenye uumbaji. Wewe kama utaamua na zenyewe kuzijaji ni maisha yako pia.
Umeona Diamond inasemekana akatapeliwa bilioni 4. Umeisikia hiyo?
Hiyo story pia nimeiona kupitia kwa influencer mmoja wa magari. Nilivyoiona nikaona uchambuzi wake, nikajaribu na mimi kuangalia angalia, sio mambo ya mtandaoni. Lazima uwe na time pia kujiridhisha kwamba hichi kitu kiko vipi. Lakini unakuja kugundua kwamba yote yanawezekana. Yaani mtu kuwa mkweli ni maamuzi yake, na mtu kuwa muongo ni maamuzi yake. Mtu kufeki maisha ni maamuzi yake, mtu kuwadanganya watu ni maamuzi yake. Hatua mwisho maisha halisi ya mwanadamu yanaamuliwa na yeye mwenyewe, au staili fulani ya maisha inaamuliwa na mtu mwenyewe vile atakavyoamua.
Umeona? Ila ukirudi kwenye reasoning ndo unapokuja kugundua kwamba hizi ni tantarira, huu ni uongo, hizi ni fix na vitu kama hivyo. Lakini huenda pia ni mpango mkakati wa kibiashara. Ujue kuna uongo upo kimkakati na kuna uongo unapitaga tu. Kwa hiyo hutakiwi sana kumuingilia mtu kwa sababu ni maisha yake.
Kwa Diamond unaona ni msanii mkubwa hapa Tanzania, unaona anastahili kununua ndege yake?
Bilioni 4. Bilioni 4 ukiconvert nafikiri ndo milioni 4,000, si ndio? Milioni 1 2 mpaka 4,000, si ndio? Kwa Diamond milioni 4,000. Mtuone. Show Wasafi Media, Wasafi FM, wasanii wale wanamuingizia Zuchu, Mbosso, Lava Lava, Zari anamtumiaga tumiaga hela, mtu milioni 4,000 ana uwezo wa kufikisha hiyo milioni 4,000 Diamond Platnumz.
Lakini sasa inasemekana katapeliwa.
Yes, sasa kwenye kutapeliwa hapo ndo kwamba inakuwaje sasa unatapeliwa kizembe kizembe, milioni 4,000 unaitoaje kizembe, yani bila nyenzo za titi za kulinda ile pesa yako, bila wanasheria, bila mahakama, bila mashahidi, bila vyombo vya ulinzi, sawa umeshatapeliwa, umechukua hatua gani hivyo. Kwa hiyo huenda yeye kuna hatua anazichukua na tutafahamu, kwa sababu yeye amesema tu kwamba nimetapeliwa, hajaingia deeply kwamba nimetapeliwa na nani, nimetapeliwa kwa namna gani, nimetumia nguvu gani,
Amesema na mapolisi wanajua mpaka sasa.
Sasa ndo hiyo kwamba unajua mapolisi pia wana taratibu zao za kujiridhisha na tukio, za kufuata sheria na vitu kama hivyo, mtu ataitwa hivyo. Kwa hiyo huenda kuna taratibu ambazo zinaendelea, sisi hatuzifahamu. Nafikiri tujipe pia muda kwenye hilo. Yes, ukijipa muda, unavyojipa muda ndipo unapokuwa una maamuzi sahihi sana. Lakini on spot tukio linatokea on spot ukafanya maamuzi, huenda kesho kesho kutwa muda ukasogea kidogo ukajikuta ulikopo ulikuwa wrong. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri tujipe muda, tutajua kama mchizi ni muongo, mchizi wote labda ameongea ukweli, hivyo tutajua.
Hivi utaweza kudate na Gigy Money?
Why not? Imani ni mwanamke mzuri sana, ni mweupe, ana shape, ni though anakuwa anaongea ongea sana, lakini yote anarekebishika. Lakini ikatokea nikapata chance ya kumdate Gigy Money, mbona atajua ajui. Ni asubuhi, mchana na jioni. Punguza ukali wa maneno. Punguza ukali wa maneno dogo. Ni asubuhi, mchana na jioni, na maanisha nini? Nakuwa na spend naye muda mwingi sana, nakuwa niko naye.
Na ni msanii gani wa kike ukiona kwa makomedian wa kike ni mtu gani unamuappreciate kwa hapa Tanzania kwa kitu anachokifanya?
Kwa comedian wa kike? Kwa sasa ni wengi sana. Kwa mara ya kwanza alikuwa ni Binti Suzy pekee kwa sababu ya effort zake, lakini kwa sasa hivi kwa chemistry ambao wanayo na wanavyoshirikiana ni wengi. Kuna Madam Pink, kuna Binti Suzy, kuna Vero Rivera, kuna Asma Jamida, kuna wako ni wengi sana, kina Tina Rogati. Umeona wanafanya vizuri sana, wana hasira, hawajalilei kwenye mahusiano. Unajua zamani ilikuwa ni kwamba mtu akishaingia kwenye sanaa basi sanaa, mapenzi, mapenzi, ugonjwa, akapotea. Lakini saizi ni sanaa, sanaa, ushirikiano, ushirikiano, pesa, pesa, maendeleo, maendeleo, biashara. Kwa hiyo wameenda extra miles. Ninawa appreciate sana.
Okay. Shukrani sana bwana Mr. Mwanya kwa time yako. Big up sana.
Okay, shukrani sana.